Msizwa bwana, bro Msizwa kwema?
Kwema kwema, mambo vipi?
Freshi.
Fresh kabisa.
Bwana, jiji limekumisi bwana, kumbe uko da.
Nipo muda mrefu tu. Yeah.
Msizwa ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa hivi sasa, ameinvest katika maklabu, mapabu na anafanya poa sana. Hebu niambie, kwa nini unafikiria kuwekeza katika klabu na mapabu japokuwa tuko tuna ile Msizwa Electronic, masuala ya TV manini?
Ya, unajua kila kitu unafanya kwa kuangalia profit gani unaweza kuipata kwenye biashara. Mimi nimefanya biashara nyingi sana, lakini kwenye biashara ya baa nimeona biashara ni mzuri ambayo inanilipa na naweza kufanya vitu vyangu vizuri hivyo.
Kulikuwa kuna mengi juzi, nimeona clip yako bwana, umesema ndinga yako BMW ulienda ukipeleka kufanyiwa service na nini. Nakumbuka soko baya, aliyekuwa mke wetu ama mkeo Bi Esma alisema kwamba hauwezi kumiliki na hauna hiyo gari, lakini tumeona ukizungumzia ile gari watu wanataka kukill. Ni kweli ile ndinga unayo?
Da, bana, yani hivyo vitu ambavyo tunaulizana hapa ambavyo vishapita, tuzungumzie masuala ya business na
Sawa sawa, soko baya, soko baya, watu watatamani kujua.
soko baya. Tuzungumzie masuala ya business na investment, kuwapa ajira vijana na vijana wapate ajira kupitia mimi. Yaani mimi nipo kwa ajili ya vijana kama nyinyi online TV na kusupportini na biashara zangu ambazo zinahusiana na vijana, yani wapate ajira, watoke mtaani, twende kwenye ajira, niwape ajira. Nafungua klabu nyingine Sinza bana. Klabu ya Sinza inahitaji vijana pale wasiopungua 50 au 60. Yaani kuanzia leo kwenye interview hii, mtu yeyote ambaye mwenye kipaji cha kufanya kitu ambacho mimi nafanya, awe mhudumu, awe counters, awe mhasibu, watu wa entertainment, nahitaji ma DJs pale, nahitaji wahudumu wazuri. Kwa hiyo na sasa hivi niko busy sana na kuwatafutia vijana ajira, lakini kwa masuala mengine hayo nitashindwa kukujibu au kuyazungumzia. Yeah.
Msizwa pengine ana heshima ambayo anayo katika jamii, that's why hapendi kuzungumzia masuala yaliyopita, ni kwa sababu hiyo.
Kabisa. Kabisa, yani mimi sasa hivi ni kwa mtu mwingine kabisa, yani ni mtu mwingine kabisa, sio nikizungumzia vipi. Mimi sasa hivi naangalia sana biashara, niko busy sana na biashara. Nafanya investment kubwa sana. Hata ukija Sinza ambacho kitu ambacho nimekifanya na nitakualikeni, mtakuja kukiona, mtajua kitu gani mimi nimefanya. Pia kuhusiana na media nitarudisha tena media yangu, tutazungumza swala media inarudi vipi, kwa vipi, tunaandaa vipi ofisi. Hicho ndio vitu vya kuzungumzia. Yeah.
Msizwa, kuna vitu nataka kujua. Sasa hivi unazidi kuwa na brand kubwa kibongobongo, investment inakuwa kubwa pia. Msizwa tunamfahamu, sio mbaya, jina lako la Msizwa linauza sana. Nafikiri ni brand, mtu akitumia vibaya huenda akatulipa hata milioni 10. Unajisikiaje mtu anapokuattack kutokana na mambo ambayo yalitokea nyuma? Siwezi kuyataja, lakini yale mambo ambayo yalitokea nyuma, mswala ndoa na nini, mtu anaendelea kukuattack na kukuhukumu. Kama Msizwa, unatumia vipi kulinda brand yako?
Mimi bwana ni brand yangu ni kubwa, nimetengeneza kwa pesa nyingi sana. Nimetumia almost, yani ila hata nikizungumzia mpaka kuwa hapa. Kwa hiyo sipendi mtu aishushe brand yangu au brand yangu ionekane mimi mbaya au mimi nionekane mtu mbaya, kwa sababu hata vitu vingi kwenye mitandao mimi natamkwa kiubaya. Yaani mimi sifai, aba Msizwa ni mtu fulani, lakini kipersonality hata ukiniona au nizewe nilivyo, yani mimi ndo nilivyo kama mimi. Hata ukinizungumzia mabaya, yani inakuwa mimi haiwezi kuniumiza kwa sababu mimi ni mtu mmoja ambaye nimenyoka yani. Kwa hiyo sipendagi mtu ambaye bana nitagi aba ananichafua au anaongea vitu vibaya, anijui, simjui. Mwisho wa siku mimi nafanya kazi na watu wengi, almost nafika hata watu 200 watu ambao mimi nimewapa ajira. Yaani mpaka sasa hivi nikihesabu nafika hata watu 200. Wale watu mimi watanichukuliaje? Au yeye vile anazungumza mimi vibaya, atakuja siku kwangu kutaka kazi, alafu akaniona sio yule ambaye kazungumziwa kwenye mitandao au jinsi watu wanavyomuongelea, atajisikia vipi? Kwa hiyo watu tuache zana potovu kwamba labda mitandao tusiharibu. Watu wengi sana wanajua mitandao inaharibu. Alifanya kitu fulani au alikuwa kwa mtu fulani basi yeye ndo karibu na nini. Hivyo vitu tuondoe hizo zana potovu.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinakushambulia sana ni kuna hapo fulani ya umbea. Msizwa amekuwa akizungumziwa sana mule. Ikitokea hata kama mtu anavaa kipensi mwenye mwili kidogo kama wako kwa mbali, basi atasema Msizwa. Hii inakukata vipi Msizwa?
Bana, mavazi ujue kila mtu ujue anajichagulia mavazi yani kuvaa. As long ukae uchi wala uharibu jamii.
Kwa sababu nguo zinatolewa tuvae, ndio maana kuna madesigner, mtu anavaa hivi anavaa hivi. Kwa hiyo mtu akiniongelea tofauti na vile ambavyo yeye anaona, it's okay, yeye ndo kaona vile, lakini mimi niko fresh.
Usha confess Mange Kimambi kuambia ache kabisa kupost labda vile na kukaribia brand mfanya biashara. Naona kabisa kuna baadhi ya viongozi uko nao karibu, wa serikali akina Mkubwa Fella nini wanakusupport. Usha kumwataki Mange Kimambi, bwana, this is top, mimi nakuheshimu, naomba tuheshimiane.
Hapana, siwezi kumzungumzia Mange kwa chochote kwa sababu yeye Mange pia anatafuta riziki. Kwa hiyo lazima apate habari ili ndo mambo yake yaende. Kwa hiyo anaweza akaongea vitu ambavyo yeye anakajisikia kuongea, watu watakapopokea ndo hivyo hivyo. Yeye labda kama anafanya vile kwa ajili ya fani, yeye akilizika kumchafua mtu is okay, lakini siwezi kumuingilia Mange pia. Alafu kidogo tu ambacho hamjui, watu wengi hawajui. Unajua kama mtu kama Mange namfahamu tangu, yani sio nikwambie vipi, yani Mange mimi namfahamu vizuri sana. Yani tangu mdogo, familia yake, mama yake mzazi, wadogo zake, baba zake wa kufikia, dada zake, tumeishi mitaa kama mitatu au minne ambapo yeye alikuwa anaishi. Kwa hiyo ni Mange namfahamu kuliko anavyonifahamu yeye. Kama ningekuwa mimi na uwezo kusema Mange iko hivi iko hivi, mimi naweza kumzungumzia Mange kwa vyovyote, lakini nashindwa kwa sababu sio sehemu yangu sahihi ya kuanza kubishana na mtu kwenye mitandao, unajua zile. Yeah.
Kuna mtu ananiambia Msizwa ni mwanaume fulani gentleman kwa sifa ambazo anazo kwa sababu ya mazingira. Miongoni mwa mke wako huku Tanzania wasema mashallah bwana Msizwa ni Muislamu, anafuata zile sunna za dini zinavyotaka kwamba wake kuanzia wawili ndio unahesabika kama umeoa kweli kweli. Miongoni mwa nili ni mzazi wa msanii fulani mkubwa, lakini tunaona Msizwa akiataki nini na nini mtoto na nini, tunaona zile zagazaga akiwa nazo, jua kwamba japokuwa mke wako ni mzazi wa mtu fulani, unajua, lakini tunaona akiataki labda Harmonize nini na nini na nini na nini, haje kuzungumzia kabisa na amefanya siri Msizwa, ila sisi waandishi habari tusamee bwana, hatuna dogo. Mbona hujaje kuzungumzia hata kidogo?
Hebu tuache hizo habari kwanza.